Mambo vipi? Leo nitaenda kufundisha ni namna gani unaweza ukatumia denoiser au ni namna gani unaweza ukatoa kelele kwenye vocal. Sasa kabla sijapoteza muda sana, labda vocal yangu ni hii hapa.
Nawapenda wote wanaofuatilia kipindi hiki, maana hao wanajifunza mixing, yeah.
Sauti ipo clear, lakini kwa sababu ya kufanya iwe clear zaidi lazima utumie denoiser au uondoe sauti zile kama ile zinazoleta kama upepo nini na vitu kama hivyo, au mikwamo mikwamo, disturbance za mixing au za software ambazo tunazitumia. Kwa moja kwa moja bila kupoteza muda ndaenda restoration ambako huko ndo zinapatikana hizo. Ndachagua denoiser yoyote. Leo ndaanza na denoiser kwenye Cubase ambayo ni hii hapa. Ndacheza kwenye hapa kuna reduction, kwamba namna utakavyoikata nini, utakavyozikata hizo nani kelele. Lakini hapa pana ambience, alafu pana offset. Hizi mara nyingi sana hizi huku tunazitumia kwenye vyombo vya muziki kama ambience na offset. Kwenye sauti sio sana. Hapa mara nyingi tunadili na sound reduction. Kwa ndaangalia, naweza nikaweka negative 2 aidha, ndasikiliza inakata kiasi gani, kwa sababu ukizidisha sana inaweza ikakata zaidi na maneno.
Nawapenda wote wanaofuatilia kipindi hiki, maana hao wanajifunza mixing, yeah.
Naweza nikaongeza hapa 5.
Nawapenda wote wanaofuatilia kipindi hiki, maana hao.
Hiyo unakuwa umemaliza hapo, unakuta unapata matokeo mazuri.
Nawapenda wote wanaofuatilia kipindi hiki.
Unaona, yani utofauti unakuwepo kati ya ambayo inayo.
Nawapenda wote wanaofuatilia kipindi hiki, maana hao.
Unaona? Kwa kuna utofauti. Pia unaweza kutumia denoiser nyingine yoyote ya wave, kwa mfano kuna hii hapa pia unaweza ukaitumia, au ukatumia denoiser, au ukatumia hii hapa, yoyote ile. Lakini kitu ambacho unakuwa dili kwamba wewe utoe au ukate zile frequency ambazo zinakuwa zinasababisha nini? Zinasababisha noise. Hii unaweza ka control threshold, unaweza ka control shape, mradi upate matokeo.
Nawapenda wote wanaofuatilia kipindi hiki, maana hao wanajifunza mixing, yeah. Na wanaofuatilia kipindi hiki, maana hao.
Hapo unacheza tena threshold, unacheza na shape. Output haitakiwi ucheze nayo sana kwa sababu bado kuna vitu vingine vinakuwa vinakuja badala ya denoiser. Kwa leo nitaishia hapa, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yangu. Tuonane kipindi kijacho.